Na Liz. Intention ya huyu mwanaume ni kuachana na Liz. Amepata mwanamke wa majuu ambaye anataka kunyonya, nimewaambia. Na huyo mwanamke amemwambia the only way ya kutoka make sure ni kuachana na Liz. I've told you. Is trying to embarrass Liz and to paint her as a bad woman so that Liz pia akiwa hapa nje akikuwa single hakuna mwanaume atamtaka na yeye anamtoka, akishamdhalilisha ndio akuwe na mwanamke mwingine. That is something that he's doing. Number two, mboka yake ilikataa, alikuwa anatumia Liz kwa mboka because he's very abusive. Ni mwanaume mwenye hana heshima kwa huyu mwanamke. Number three, hii chai ilikuwa imepangwa na macartels including wakina MC Chris ili kuzimisha story ya kina MC Chris na kina Anabenta. Mmesikia? Nimewaambia hapa, those are the things that are happening. When you see tea on TikTok, pay attention to it na uangalie timing ya hiyo chai ni gani na imeletwa kama nini inafanyika. Angalieni hizo vitu zote na mjue kwa nini Collo amekuja na hii nini hii chai. This is a diversion. Unasikia? It is a diversion ya kuchange narratives na kusafisha nini jina ya kina Anabenta, hiyo kateli yao ya kunyongana na kutoa nini manudes manini za Mkundu. That is the number one reason why ilibidi atumie jina ya bibi yake, kwa sababu ana heshima kwa bibi yake. Alitumia jina ya bibi, unasikia, ndio aendelee. Unasikia? Isikuwe hii ni ile johari ile takataka yenyewe anachukianga. Hebu ni block hii takataka. Kama ni hiyo wacha ni block. Haya. Nimewambia that is what they are doing. Hapa kwa TikTok, these people, the top TikTokers wanajinini? Wanajiprotectingi. They're all dirty. Kila mmoja ako na role yake ya kufunika uchafu. Kila mmoja ako na role yake. Na nimewambia hata hizo chats za WhatsApp, Nicolo alikuwa anajichatisha. Hizo manumbers ni yeye amegenerate. He was chatting with himself. Hakuna mtu mwenye ana exist mwenye alikuwa na chat naye, hakuna. I've told you nothing, nada. That is why he cannot ni ndio maana hawezi kureport hizo vitu kwa polisi. He cannot report. Amebaki anataka kudivorce bibi yake, anataka kudivorce bibi na yeye mwenyewe alicheat mpaka akapelekwa kwa jela. Alikuwa analala na mwanamke, akakula pesa za mwanamke, akakuja akatusi huyo mwanamke mpaka na uchi yake, na hakuna pali alipelekwa. Ni kwa jela ndiye alipelekwa tu. Anajifanya ati sasa hii kitu ati Liz apparently amefanya kitu kubwa sana. Liz ati amefanya kitu kubwa sana kunyonga na Sudo. Huyu mwanaume si alicheat na Ivy? Hiyo time nini marriage yake haikukuwa delicate ama? Marriage ni delicate only when women cheat, eh? Chekesha. Hii marriage ya Collins inakuwa delicate only saa ile Liz ndiye amecheat ndio marriage yake iko delicate, si ndio? Lakini yeye akicheat marriage iko sawa, iko intact. This man cheated on this woman in public. Mpaka huyu mwanamke alikuwa anakuja kuchangisha pesa ya kumtoa industrial area. Kitu ya aibu. Vitu za aibu. Mwanamke alikuwa anakaa hapa kwa platform wakichangisha.
Unajua, people have been trying to pull down this relationship. Including my ex.
Yeah, sio ati kila mtu anataka uone ukifurahia.
Watu wengi, watu wengi, watu wengi. Okay? Hakuna mtu anafurahianga hii relationship by the way. Hata nyinyi mnajua.
Hakuna hakuna mtu anataka kuona ukifurahia. Watu wakiona penye kuna amani, familia yenye iko na amani hawatakangi. So the best thing that I can tell you, itoe tu familia yako kwa social media.
Hakuna mtu anataka kufurahia relationship.
Wacha wewe ukae hapo ufanye vitu zako, userve vitu zako, but bibi yako na watoto watoe tu social media, brother. Hiyo ndio kitu nitakuambia.
Yes, Wamekuwa wakifuatilia.
Churchill. Hakuna mtu mwenye anajua bibi ya Churchill, hakuna mtu mwenye anajua hata watoto wa Churchill, na ako na familia inafanya poa sana. That is the only thing naweza kuambia, just to do that na utakuwa poa. My one minute imeisha and thank you for that.
That is nice, that is nice, that is nice. The issue is, sasa mbona watu wanakuanga na wivu na familia kule? Si uende uoleke ama uoe.
Hawataki kuona kitu yenye na progress vizuri because hao yao pia yao imewashinda.
Sasa si uende uolewe hapo. Hayo ndio TikTok. Eh?
Yao imewashinda, so wanataka kuona mtu mwingine pia yao imewashinda, so wanataka kuona mtu mwingine pia anaenda down. Hawataki kuona uki progress well in the family, on the family line, so wanataka wakuharibie pia yako ukue kama wao, alafu wasemange tulisema wataanguka, wataachana, watafanya hii, watafanya hii. It is because umewapatia.
But anyway, issue started long ago and people have been trying so much, so much kuleta Liz, and I can even tell you without any fear that this is somebody mwenye ako hii TikTok. Wamejaribu kuleta Liz na Collo down. They have tried, like, mara sijui nafanya nini na bibi yako, mara nafanya nini na bibi yako. To an extent, they got into a point of luring her. Unaona? Wamejaribu, they are my friends. Hata huyu mtu is my friend. He's in Kenya and he's my friend. Okay, so I know. So the only issue that is here is at this juncture, there's nothing that they can do. That is why Jackson nakwambia, if they think that this they can let Liz go, the decision is mine solemnly. Yeah. Ni marafiki zangu tu wamefanya kitu. My very close circle. Very close. And maybe perhaps Donani anawajua, anaitwa nani, Bosca anawajua. Very close circle. Sawa sawa, very close circle. But anyway, at the end of the day, I am the one to decide, not them. So
Yeah, it is you to make the decision.
I'm the one to decide. I'm the one to decide because
Okay, ni sawa brother, we make your decision, but venye tu umesikia, venye tu nimekuambia brother to brother, private life yako iweke private. Ile yenye tutataka kuona ni ile yako ya fun, ile jokes, kumwaga chai, whatever thing it is. But your serious one, ile iweke kando.
no, umejua nani? Unajua Busolo, when you are married, bibi yanafanyanga mtu na kuwe mtu line. Line sio kwa nduru za TikTok, but progress wise kuna vitu unafanya ikiangalia mbele.
Yeah.
Unanielewa? That is what they don't want. Ukioa guys, hata men who have married, you know, bibi anakuwekanga kwa line, as in you do nice things. Progress wise, kama ni kujenga, kama ni kufanya hii, unafanya vitu poa. That is what people don't want. So, haya. Number two, people wanted or people are exposing her sijui because of what, because of what. All decisions relies and lies on me. So, it relies on me. Whatever thing, in fact, nimepea watu topic. They discuss it for 3 years. This is Collins Omondi. I will not be there to yani cry. Unani discuss. Discuss me with my full names. At the end of the day, all decision. Sawa sawa. Yeah. That is it. Not mimi hawezani na mimi. Mimi ni a lot. They've been targeting, nimeona mpaka message za kina nani wa Kisimu, niliwasomea majina ile siku. They've been targeting her a lot. Sawa. So the issue is this. I will do what I want to do. Tumeelewana? Haya. Thank you, bro.
Ni sawa bro. Poa.
Haya. They are targeting her to hurt you. Unfortunately, I'm not hurt. Nimewambia ninaenda positive view. So you guys know how I behave, bana. What can hurt me is a very petty thing. Hizo ndio ziniuma. Hizi vitu za TikTok. Nimekuja nikapost hii account. Hii account ni ya wezi. It is led by people. Pandisha Boscan, sijamuona. Mpandishe tu kama ako hapa. Guys, you follow watu wako hapo. Kama hujanifollow ni follow. Chai bado ni mingi. Sawa? Mimi hakuna kitu naogopa. Na Boscan anakuja hapa. Boscan, unajua mimi naserve chai kama wewe. So I know the time. Sijui sasa hivi ameniambia save ya mgani. Tafuteni Boscan kwenye yako akuja pande hapa. Sawa? Eh. But I'm also learning as a young man. I'm learning a lot kwa hii story. Sio nyinyi, it's not learning from TikTok, but I person, as a person, there's something I've learned, not on TikTok.
TikTok there's nothing to learn. Ni kelele tu na chai.
Collo, mambo.
But I'm learning a lot. Niambie.
Fiti sana, uko fiti, pole. Nilikuwa nataka kukuambia. I just wanted to tell you this that this war Sio, si advice.
I hope you advise me.
Bangi, me I don't give you advice, but what I just want to tell you, this war is between you and your enemies, not even your wife. Hiyo peke yake. So when you are dealing with them, deal with the enemies kabisa.
You know, nani, they thought that by leaking nudes the Liz, the marriage will end. Yeah? Bana Jolista sijui ni ati.
Acha nikuambie, ndoa imeshinda watu wengi. Si eti unaletanga hata bibi yako social media, you don't even do that. They are always aside. But your closest friend and
Jennifer, wacha Jolista.
Yeah, we Jennifer. Niache kabisa, but the war is just between you and your enemies. Hakuna watu wengine. Hiyo mambo ya Liz ni sasa kutengeneza huo.
So that is it, guys. That is the issue.
So when you are fighting, just fight your enemies. Hiyo mambo ya Achana nayo.
Boscan amerudi sawa. Boscan amerudi sawa sawa. Wacha tu sasa tusikie Boscan.
Sawa.
Boscan, hao nataka kukusikia very fast. Na sita kuinterrupt, nataka uongee 2 days. Sawa. Joe, so guys, msiongelee Joe vibaya guys. Msiongelee Joe vibaya. Me I receive advices, huh? Mimi nataka advice. Enemies are suffering ukiwa kwa ndoa. Waende waolewe. Ndoa haitakatika venye unafikiria bwana. Michael. Michael, this is Collins. This bana, it cannot end. So that is why this is here. Huh? Yeye kitu anaogopa ni anaogopa ati sijui ni zake. I'm like, haya. Haya. Uchi. Uchi. Hata mkuwe na video Liz akidinywa na nani? Thika Road, Mombasa Road, Waiyaki Way, Nairobi Nakuru Highway, Expressway. Post up. Sawa, yeah. Hapa ni mimi na decide yangu. Sawa. Boscan yako. Pandisheni Boscan. Guys, you know how much I've been protecting Liz. So there's nothing mnaweza. Ah, Jennifer, okay, Jennifer kuja wewe nini? Kuja tu advice. Jennifer, uko na advice? Uko na advice? Ni venye wenzako sasa wamelala wanaingia mboka usiku. Uko na advice? So guys, that is what happened, okay? But thank you so much guys. Amesikia, amesikia. But let those people also not con you. They are con men. I know. Na Liz ni mtoto mdogo. Liz ni mtoto mdogo. Ajui hizi michezo ya town. Konsho hayo. Thank you. Ajui hizi michezo ya town. Sawa sawa. Hizi michezo ya town bado. Okay. Unakuja unidini. Tena ndinyo Jennifer. Ni mtoto, ni mtoto bado. Kuna vitu mingi hajui. And thank you. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana mama. Thank you. Boscan ameingia. Ako wapi guys? Mpandisheni, mpandisheni. Nataka sasa hivi akuja. Ati Boscan amesema sijui sasa hivi imefanya nini. Guys, evidence. For every T is evidence. Naweza taka Boscan aongee tu nikisikia tumekaa tu hivi.
Nataka kuongea mimi kama Boscan ako hapa. Pandisha Boscan, mtetezi wangu, my lawyer kama hapa.
Mpandishe. Pretty man, thank you so much. God bless you. Hana evidence. Au akukuje tu. Anajua mimi na sasa sasa kama yeye. So, pale anaenda pia
Mimi nataka kuongea kama Boscan ako hapa ndio kinidrop ni drop na madhara kama nimesema cheki kwa roho yangu. Boscan kama uko hapa pandisha yeye.
Sawa, wewe na wewe. Ah. Unaye ni you naye madam available. Ati unataka kusema nini?
Collo na shida yako kinitusi ukiniita madam available, kumbe wao pia waone za wa malaya kama mimi.
Shukisha kuma chafu hapa. Shukisha, shukisha, shukisha. Fanya malaya Mirema, umbwa. Fanya malaya Mirema, fanya malaya haraka haraka. Ngoja giza ingie uende uze kuma. Si hapa, si hapa, si hapa, si hapa, si hapa. Hao ndio enemies. Kwanza Jennifer hatakangi Liz. Hawatakangi kuona huyu msichana kwa ndoa. Jennifer, she will remain here permanently. Sawa sawa, we enda uze kuma Mirema. Mirema bado usiuze mchana, watu wamelala, ngoja usiku.
Uuze kuma Mirema na uzie watu wa US kuma. Si hapa. Sawa? Yeah, si hapa. Hao ndio wanaonenga Liz wivu 24/7. I know them. I know them. Hata hii guys, mnaona hii kitu yote has been orchestrated by them. Hii kitu yote ni plan kubwa sana. Hii kitu yote imefanyika hapa. Unfortunately, nimejisavia chai. Umejua they thought that watanistua na chai zao. Si muona sasa hii ndio uzuri ya kukua team master. Mimi nimejisavia chai hata hawajafurahia. Nimejisavia chai. So, labda you discuss it from my mouth now. That is what they wanted. That is what they wanted. They wanted wakuje kunisurprise nayo. Unaona? They wanted wakuje kunisurprise nayo. Ikuwe ni surprise. Tuko na uchi ya bibi yako, sijui bibi yako amenyonga na mimi, sijui they wanted to surprise me nayo. Unfortunately, mimi naye ni mkora. Nimewapea chai yote venye iko kwa script. Because hiyo uchi ikianikwa mngeniambia Collo unajiexplain, hizi ni uongo. Hata ningewaonyesha messages mngesema ni uongo. I know them, bana nyi, guys, TikTok works in a very miraculous way. I know these people. Wako hapo, hawa ni wote wako kwa team. So walikuwa wanataka wanipige na surprise moja safi. That is why ule mtu alinibox akiniambia to pay 45,000 to nyamazie. Hatuwezi kukupost. Eventually wangepost. Eventually angepost. So I know very very well. Huyu anatetea bibi yake, anamtetea. Namtetea vizuri sana. Huyu ni mtu hata namjengea boma. Si Simba, namjengea boma. So namtetea. Sawa? Yeah. Sawa. Namtetea because ni mtu anamjengea boma. Some of you hata mko kwa ancestors, hata hamjapiga boma. Sawa, you are desperate. Sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa, acha ikuwe desperate. Sawa. I know this one. I know. I know. Hii kitu ni scam. Ni scam, watu wako ndani wengi sana. Ndio waeke Liz kwa box, watu wako wengi, hata close friends. Hata close friends. Okay? Hata close friends wako ndani. Sijui mimi ni hata ule mtu wako kuamini. Nilimwambia enda post bwana, enda post Thika Road, Mombasa Road, Jogoo Road, Waiyaki Way, Jogoo Chekure, enda post hizo vitu. Sawa sawa. Yeah, hata Boscan aserve chai ya 2 million viewers. 2 million viewers. Though that one is nothing. The decision in this house is mine. Full stop. Sawa sawa. So whatever you want to say, say it. Whatever you want to talk about, talk about it. Sawa sawa. Acha Liza ongea, hamtaimuona. Hauta hai, ati Liza ongee. Hai, hata atoke kwa hii nyumba hata wahi ongea. Hata wahi bwana. Wacha nichukue shati nivae. It's too hot. Ati oh, kumbe nyinyi mnangoja Liza ongee. Haya ye. Hata wahi ongea. Hata wahi ongea. You will only see her kwa events. Hata wahi ongea. Aya, ye kwani hao wanasahau una deal na Collo? Kwani nyinyi umesahau? Hmm? Some of you mnataka nikuwe malaya kama akina Jennifer, wanataka nikuwe malaya kama wao. Nianze sasa kuenda Mirema kuchukua wasichana wa kudinya. They want me to start loitering around with ladies. Hiyo ndio furaha yao. They want me to start moving around with ladies. Nianze kukaa kwa live nikipika, nikiosha vyombo kwa live. I know, mimi najua TikTokers. Wacha sasa niwaambie, Liz is not going anywhere. Liz is not going anywhere. Ni mimi ndo nitasema aende. Mimi sio TikTokers. Mwiti panda.
Sasa nikuulize, hii kitu umeongea masabobo, okay. Acha nikwambie by the way.
Mwiti unakuanga
No, okay, amefanya makosa, but acha nikwambie Susikize Collo, nisikize.
Unakuanga na akili man.
Nisikize, usikuwa achana na hasira, achana na nini, nisikize. Nakwambia okay, Liz amefanya makosa. But do you think coming to tell like three, nini 5K people will solve everything?
No, the problem has already been solved, unfortunately.
Okay, yeah, then just relax. It's okay. Kwa sababu unamdhalilisha zaidi.
Okay, Mwiti, let me ask you something.
Unamdhalilisha zaidi.
Then you continue. No, one question, then you continue. One question.
Yeah.
Mwiti, you run a Telegram channel.
Yeah.
No, I do not run a Telegram channel. I do not have one.
I know, just assume. Just assume, okay?
Okay, yeah.
I want you guys and conversation out to help me on this, ask me this question. Can you imagine a scenario where Collo ako tu doing his normal things for life, then all over a sudden mtu amekutumia nude za bibi ya Collo? What will you tell me? Hata wacha leave alone kuzipost. What will you tell me?
Okay, Bikolo, mi naweza kenye naweza kuadvise, like you should be the first person to protect her first. Okay, amefanya makosa. Amefanya makosa, ni bibi yako. Amefanya makosa. Ya, pia umefanya mistakes zako. You have done mistakes and she stood with you. You remember the mistakes you did. And she came back na akakuja na kwa hiyo nyumba na akasimama na wewe. Unakumbuka ile siku ulikuwa umeshikwa? Si alisimama na wewe na ulikuwa umemcheat. Then why can't you do the same to her when she needs you right now?
Mwiti, I think you are talking as if there's a decision already made here. There's no decision. This is here.
Yes, then you continuing with this thing.
The house is So the issue yenye ilikuwa hapa, Mwiti, ilikuanga, okay?
Yeah.
These people were threatening me to come and hata jina yako imetajwa kwa hiyo list kama ulikuwa unasikia. There is a message wanatumia Liz ati wanataka kutumia Mali Safi, Mwiti, sijui Kioi, sijui nani Kioi na sijui Samir. They were threatening her. So this one has been crying despite the fact that I'm shielding her as Lee because anaogopa hizo vitu zisi.
Liz, usiogope, ikianikwa inaanikwa, kwani kuna nini? Sasa leo utatoa pesa, mtu usitoe pesa, we achana nayo, Collo.
Tuwezi toa pesa. Mwiti, okay, Mwiti, You know how they work.
It is what it is.
Ukiwalipa watakosa kuanika.
Yeah, watakuanika tu bado. Either, no, what, like they will continue, watakutisha tena pesa again and again and again.
Again and again and again and again.
Yeah, unaona, so usitoe pesa.
Si
Wakianika, it's okay.
ni kama tu wale wasichana wa Gulf wenyewe wanatumianga hao wanaume wa Kenya private parts. Sasa hao wanaume wanasema tuma pesa ama nifanye nini? Nianike. So they end up
Kama ya nani, kama ya Prezo Nyako tuliona na tukasahau. Ah, it is what it is, Liz.
Mimi sijataja mtu, Sijataja mtu.
Kama ulifanya, ulifanya. No, mimi nakwambia kama MC Chris tumeiona tukasonga mbele.
Naomba mic kidogo, alafu
It is what it is, bwana.
We, hiyo MC Chris bana. Hey, ya gini
So Collo, just stand with her.
Thank you.
Alifanya mistake of which mimi namuunderstand. Pia mimi ningefanya the same mistake. You know, she unasema you keep repeating she's 21. Like aliona $10,000. 10,000, 10, you think 10,000 is small money? Pia mimi ningeingia box hiyo kama.
$10,000.
Ai, mimi ningemuonesha kila kitu pia if I was on nini kwa Liz shoes. So I understand her in one way or another. Yeah, it is what it is. Kama aliingia box ya kama she's very young, very very, nakwambia very young. Like Liz is like 12 years behind me. Unaona? She's 21 years, she's still a baby. So pia wewe unafaa kumuelewa. We just understand, we move on. Acha kushinda ukimkemea, usishinde kumshtua.
Ati you ask for deposit first. Ateni ujinga ati But Mwiti, she has learned the hardest way anyway.
It is what it is. Yeah, amelearn sasa. It's okay, Collo. She's your wife. She's the mother of your child.
Hakuna kwenye anaweza enda. Anaenda wapi sasa? Aende mimi ati nianze kufua single, nianze kupika sijui kiani ya nani. Nianze kupika. Natoka nje nakuja napika kama mjinga. Hakuna kwenye anaweza enda.
Yeah. So it is what it is. It is what it is. Collo. So achana na yeye, acha kwanza atulie. Achana hata hii mboko ungeleta TikTok wewe. Ungeacha hata mtu mwingine aiserve.
Ah, it was Mwiti, the reason why nimewaletea hii information, one, I wanted to let people know hawa watu, okay, even their TikTok account. Two, si, hakuna kitu inaumaga, Mwiti, kama vitu kama hizo zipostiwe without your consent.
Yeah, true.
Hey, bwana, unaweza jinyonga bwana, mtu anaweza jinyonga.
Yeah. So it is okay. It is what it is.
It is what it is. Very black.
Si pia ni 1-1 sasa.
Yeah, Collo, niaje? Mkoaje?
Tuko 1-1 sasa.
Mwiti, naona Pretty Woman.
Ni goal goal.
Yeah. Collo,
Sasa ni hivyo, sasa tulia.
Hebu ni mute Collo.
Haya, anyway.
Yeah, Collo, yeah, good.
Hebu ni mute, nimeshinda kumute.
Okay, mama, thank you.
I hope umeshinda mzuri. Now, number one, you did well coming to public with this.
Thank you.
Why? We all know.
When such things are out there with someone, ultimately they'll come out. So what you do, the smartest move is to come forefront and tell people that yes, expect this, expect this,
Before them.
True.
Unaona, so that people are prepared.
True story. Yeah.
It's the best way to go because even if you pay this person $1 million, ultimately they'll release those things. Alternatively, the only other thing is they'll keep blackmailing you to keep giving them money. That's how those silly, stupid people work. So you did well coming forth and telling people exactly what was happening. Initially, I thought it was just a game and everything, but until you brought the WhatsApp exchanges and everything, nikasema, oh, so it was this serious. Now, number two, Collo, Liz is very young, okay? And it's something that we need to understand. Some of these people are easily manipulated. They learn the hardest way. Unfortunately, she fell for the trap. It's unfortunate, but I thank God. The way you're handling it is good. And I'm proud of you on that. I'm proud of you on that. Don't let
Thank you, thank you.
Lakini yenyewe kusema ukweli, Liz aliingiaje box ya hiyo kitu?
anyone come in between you.
Ya hiyo message hata ilikuwa inakaa tu scam from the word
Ah, ah, umejua Mwiti, wacha nikuelezee.
No, let
go.
Ah, ah, umejua
me not.
It was scam from the word go.
Mwiti,
Like aliingiaje pia bibi yako mchanue. Asikae tu hivi nye ndo darakaje.
ni si umesikia nikwambie Mwiti, unaona
Yeah.
Mwiti, Mwiti, unajua sasa nikiwa unakanyagaliza
shida ni hebu nikuelezee kwa nini aliingia
No,
to agree that
kwa
amchanue pia yeye achanuke, si ati anakana fall into
yeah,
She's naive as in Mwiti, umejua msichana mwenyewe,
traps kama
she has learned
wacha nikwambie what is happening. Msichana mwenye ulimpata bado akiwa shule, mkadate, akamaliza shule, ukamdinya na ukamuoa. Unaelewa hiyo maisha sasa?
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Sasa hakuna anywhere amewahi date mtu mwingine, hakuna anywhere as in hata club wajai. Sasa ni ile tu maisha yenyewe amepata life too early na akakuwa married. Na when you are married so many boundaries haupitangi. That is why Liz ukichat nayo unaweza fikiria chat na mtu mdogo because she doesn't even know how to respond. As in ile maisha ya kitambo akaolewa hivyo. So unless unaelewa, so an act in way of a kienyeji format because hajadinywa na mtu mwingine, hana hata exposure, hana anything. Sawa sawa, yeah, that's the issue.
It is okay, but that was a scam from day one.
these things. Eh?
I bet tuendelee.
Yeah, from the word go.
Yeah.
Even the even the word hata conversation it was more of a scam.
So again, Collo, again, I have an issue with people who comes to, like because Liz has done this, now they want to tell you that you've also done this. It doesn't work that way. Okay? What works is one has happened, it's okay. Let's deal with that. It's a gone case, you've understood. Watu wasianze kuingilia sijui Collo hata wewe unafanyaga, sijui nini. No, no, no. It doesn't work that way. That's not the correct way to do things. You have your shares of mistakes. It's a gone case. Mmesameheana, it's a gone case. What you do right now, umeleta kwa public, hata wakitoa wapeleke Telegram, walete mpaka Instagram, unawaambiaga endeni mwanike hata Waiyaki Way, unasemaga hivyo Mombasa Road, uende uweke na huko sijui wapi, Thika Road na nini, waambie waweke na huko. Hizi vitu tutaziona na siku mbili tatu zimeisha.
Lakini lakini nakwanga kichwa ngumu.
It's as simple as that.
Kama tuliona ya Nyako,
Do not let go of your person.
Thank you man, thank you mama.
Tulia kabisa. Sasa bro, let it go.
tuliona ya Nyako hii ya Liz itatushtua.
Thank you.
Wachana nayo, kaa na mtu wako, enjoy your life.
Twende nalo. Wewe scammer, twende nalo.
Have your beautiful family hivyo hivyo.
Ay, tulipi.
Watu wasiku sijui imekuwa, wachana nayo. Sawa bro, strong, tuko pamoja. Wacha nishuke.
Thank you so much. Thank you so much.
Kama tuliona ya Presda, kwanza ile siku ya Presda alikuwaga moto.
Okay, see you guys.
Hii ya Liz itatushtua we scammer.
Preza, Preza has joined the discussion.
We kama tumeona ya MC Chris, sasa huyu ya huyu tutashindwa.
Preza has joined the discussion.
Ndio huyu huyu guy.
Nine. We, nikome kunywa nyoka polepole kwa jag.
Guy, nimepatikana guy.
Guo.
Wa kumbe ako hapa. We moja ninyamaze.
Guys, kukunywa nyoka ni kusema nini? Mtu inakunywanga nyoka.
Sina. Si anasemanga ati jagi yako iko na uchawi.
Oh. Na ile jug mtu akikunywa tu hivi atoe universe. Okay. Guys, mume realize akikunywa tu maji hivi atoe universe. Kwa hivyo ndio nyoka. Eh? Anyway. So guys, Mwiti asante guys, yeah, that is what happened. Okay. Okay, the reason nimeleta hapa hivi only few can understand. Akina Berry Black na Mwiti ndio wanaelewa TikTok venye na operating. Okay? You know, number one, you weaken the impact first of all. Okay?
Number one is to weaken the impact. So you weaken the impact.
Hapo umetumia akili, hapo umetumia akili 101, nisikudanganyi. Acha nikwambie, hii mtu mwingine angepata hii chai na hizo video ingekuwa game over. Hapa leo umetumia akili kujileta we mwenyewe.
Game over. Yes, you weaken the impact, Mwiti. I know, but Mwiti, I know how TikTok works. I'm very smart. I know how this TikTok works. Mwiti angepata si Mwiti, Mwiti asavingi chai za watu. Mali safi ama hata nani angepata hii chai. Cheza. Cheza. Ah, Boscan, chai za Boscan umejua zinakuanga na so many nini, hazikuangi straightforward. Sijui nani amefanya nini, sijui ah. Masi amekuja hapa sio sijui Savior amefanya, I'm like Savior kana tuongee na Savior. We don't even talk. Hapo Nyako, mnataka tu atusi Mwiti. Eh? Nyinyi mnataka Nyako atukanwe. Mwiti atukanwe mimi.
You are wise. Hapo hapo naye ulitumia akili. No, Nyako ni beshte yangu. Nyako ni beshte yangu sana.
Guy, Boscan kama ati akunywe nyoka. Eh, hiyo hujamwambia poa. Nyako hujamwambia poa. Lakini who tells another one like ati akunywe nyoka? Huh?
Yeah. Lakini acha nikwambie, najua hata anikwa hizo vitu hazitatoka. At the end of the day hata hazitatoka hizo video najua. Yeah. Mimi naziongoja tu.
Mwiti, unakuanga na
Naziongoja mimi nione. Lakini acha nikwambie Kolo, Kolo, acha hata hizo. Acha hivyo nikwambie MC Chris amebeba. Unaona video? Lakini ni kafupi.
Ona.
Lakini ni kafupi, si ati haikuwa gari we kama MC Chris.
Ah, ni ile naona round.
Yeah, kama MC Chris anaweza anikwa. Ah, mimi hakuna mtu mweyote
Na niliziona kwa account yako ya Telegram. Unasema wewe ni mkora.
Mimi Nisikiza, mimi nilikuwa nadhani MC Chris ameokoka.
Wewe.
Ha, unajua vile nilikuwa naheshimu MC Chris. Ah, mimi hata sasa mtu yote siwezi shtuka.
Ni rafiki yako?
Ni rafiki yangu. Sasa nakwambia venye nilikuwa namuheshimu. Nilikuwa napeanga MC Chris heshima yake. Sasa mimi kushangaa ati hey, nikasema hata ya mtu yoyote, hata ya nani nione ya nani, sitaishtuka tena. Kama huyo anaweza anikwa, nani hawezi anikwa? Everybody is at risk at this point.
Account ya Mwiti ni gani? Ah, wewe mimi sijui, wewe msiniwekelee.
Everybody is at risk at this point. Mimi sina Telegram account. I don't, mimi siwezi spread.
Nani?
Ah, Kolo cheza chini.
We, we.
Kolo cheza. Acha nishuke Kolo, cheza chini. Acha nimeshuka.
Ah, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Cheza chini Kolo.
Ah, umejua mimi ni mwizi kama wewe. I know this tactic.
Sina Telegram account. Lakini either way Kolo, Kolo, mimi nakwambia basi protect your wife, stand strong, it is what it is.
Guys.
Ah, wewe wacha alete hizo video, haina shida. Lakini usimpige ama usimkasirikie sana. Mistakes zina happen. She's young, she's learning, she's a baby. You just understand. Kolo, unajua kama uliamua ndo baby mama wako, that is your wife. Na kwa marriage zote lazima kuwe na panda shuka. Na hii ni mmoja yao. Yeah, she stood with you. Remember when ulikuanga umeshikwa na Ivy mpaka akasahau story za wewe kucheat na Ivy. Akakuja alisimama na wewe. So pia wewe simama na yeye saa hii. She needs you right now. Yeah, thank you so much. Acha mimi nishuke. Anyway, tunaziongoja hata tutaona nini. Tuone kasusu kabu bibi yako huko nini. Anyway, tutaziongoja kaba uzilete huko. Kwanza unitumie mimi. Thank you.
We chezoni ni kome. Anyway, it is what it, nini Mulamwah anasemanga aje? It is what it is. It is what it is. Mbona ulioa mtoto mdogo? Sasa wewe ni mzee 45 hujaolewa, sasa mbona unaniuliza kama sio mtoto mdogo? Ni TikTok lazima upange mjanja. Eh? To weaken impact jisaviange chai zako. Sisi ni wajanja, mi anaangalia TikTok mimi tupandishe bana. Mtu hawezi nikipima akili. I know how it works. We.
Because sasa chai zako zikisaviwa ukikuja kwanza kujisplain ni uongo. People cannot believe. Hiyo ndio kitu huwa sasa inamaliza MC Chris kwa ground. Chris anangojanga aanze kujiexplain. Nilikuwa na Fulufulu, Fulufulu akaambia Fala, Fala akaambia sijui nini, mimi nikamwambia wacha nipigie. Halo, ulikuwa? Hey, hey, hey. Unakuwa mjanja. We serve chai yako, weekend ipa. Sasa ndo wakiserve huko. There is not this how TikTok works. Sawa, unakuwa mjanja. Unakuwa mjanja. Unajiservia chai basi. We doesn't care. Kapunye na kuzuma. Hi Kapunye, how are you doing? Usiepa. No, mimi nakuanga rafiki ya Diana Rose because sometimes she makes sense, a lot of sense. But sometimes she makes a lot of nonsense. Diana Rose sometimes makes a lot of sense. But sometimes she makes a lot of nonsense. Kuna venye ana making sense though. Kuna some logical, okay, huwa anaongea. Lakini akiamua, hey. Who opens life to the list of Magito? We rudi Facebook. Hawezi elewa. Hawezi rudi Facebook manze. Niambie mjulu za Chris iko wapi? Sijui. Sijui kwenye iko. Haya, uzuri like ati Kimberly Msoto nyewe umesota. Uzuri live inakuwa na option ya kublock. So guys, follow Pretty Woman na mnifollow kama hujanifollow, mambo ni mengi. Mimi sitakuja hapa kuji explain. Nitakuwa na wasavia chai. Unataka Liz, Liz ako hapa. Liz ako hapa. Liz katoto kadogo lazima nikalema. Mimi wewe kupata bibi ni ngumu hapa nje. Wengi ni malaya kama Jennifer. So lazima nimtunze tu pole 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 pole, afanye makosa hivyo. So because we are both young. I'm 26, she's 21. Oya, aya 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 aya, call your mother. Mtoto wangu hata hajali, hajuangi anything that is happening. How is? Huh? Come son, how hajuangi anything? Hata hajuangi kutaka kujua. Ulimchapa. Nilimchapa wapi? Chat zilikuwa zako. Mimi siwezi jichatisha. Na mtatoa namba ya UK wapi? Nimewahi pata UK. Wewe kama uelewi shauri yako, go to hell. Enda ujinyonge. Kama uelewi, kwani kuna mtu anakulazimisha uelewe? And by the way, why would we force you to understand? Wewe hujui kitu tunafanya? Wewe nyamaza, hata jua hata ikiwa mboka wewe hauna pesa. So this is not even your life. Teremka chini huko labda kuna nini? Kuna tap tap and roses. Haya, ni time ya kumeza dawa 1 times 3. 1 times 3 guys, 1 times 3. Haya, ziko wapi? Kwa time ya kumeza dawa 1 times 3, 1 times 3. Hii ilikuwa 1 times 1. Ile Brufen ilikuwa how much? Hii ndio hii ilikuwa 1 times 1. Hii ndio 1 times 3. Sasa hii ni 1, hii hadi kesho. Hii ni ya kesho. Hii Panadol, mtu aliniambia ni buy Panadol nitamroga hapa. Karibu ukufe. Eh. Unajua bwana msichana unapea everything alafu anakuja kufanya vitu kama hizi. Guys, thank you for the lion, the kitten, Pretty Woman, I love you so much. Asante sana. Sawa, dawa ni ya nini? Uko usikie sauti yangu niko na phone sales. Ni phone calls ni nini? Ndio sijaenda gym. Nikunywa dawa, mimi ni mgonjwa guys. Niko na tonsils. Hebu come. Niko na tonsils. Hawi, come here. Have you eaten? Huh? Not yet. Liz all the way. Yeah, Liz is there. Tonsils, yeah. Haya, who and who wants to come up? Watu wengine vichwa maji, acha nao tu bibi DCI. Sija sasa sija ende live na hii simu. Hiyo ndio nimeenda live na hii simu. Nakaa nayo kienyeji. Una ring light, ring light sina, unaona tunatumia. Light yangu si ya wakina Evans waliiba Kisumu. Niliibiwa ring light Kisumu. How we come back here? Hizo kwa pende hapo wanafanya vitu zao. Unaona mimi ni karembo. Guys, haya. Bro, why are you using these spoons? Mama amka. Amka.
Dang na party. Jaribu ulie. Why are you using these spoons? Have you forgotten where you come from? Huh? Come here. We love her. We love Liz too.
Why he was the one that was targeted. Don King ni part of the group. So yeye ndiye ati huyo mtu ali reach out to him. Hebu niambie, mbona waku reach out to somebody else? Mbona kama wana reach out kwa marafiki wa Collins wewe? Kwani TikTokers hapa kama ni scammers wenye wako random, mbona wanaenda kwa Don King? How is it possible that he was the target? And then how is a scammer trusting Don King to start chatting with Don King, to start talking with Don King, to the point that a scammer is comfortable with bibi ya nani Collo kuongezwa kwa call? Kwani nyinyi ni wajinga TikTokers? There is no scammer in this world that would allow such a long conversation to happen mpaka wanajirecord. Alafu mumeona ati sex, mumeona sexy pictures? Guys, mumeona bibi ya Collo akiwa sexy ni nini? Mumeona? Na nimeambia nani? Mumesikia nikiambia Don King, hata sharini live na Don King hapa because me I want to call him out. Share the live with him. Mumeona nimeambia Don King anitumie videos, unaona wajanitumia mpaka sahi. Nimewaambia simu yangu ita verify hiyo video ni ya lini na imetoka wapi. Wamekataa kutuma. Share live na mscammer mwenzao. Hizo accounts zote za TikTok zote zenye alikuwa anaonyesha ati zimechat na yeye ni scammers, hizo accounts ni zao. Hii cartel ya waizi hao wa TikTok, cartel ya kina Collo. Na that is why all the cartels wa TikTok walienda kupanda kwa hiyo platform. Kila mtu mwenye anajua ni ako okay na yeye ni masudo zake zote. Yeah. Hakuna kitu yenye ataniambia ati ni si hizo ni masudo za Collo. I've told you. Mkae mkijua. Yeah. Ati Liz was even crying. Chekesha. Guys, kwa hii TikTok watu wanaweza kufanya mboka mpaka na mabibi zao. Na nimewaambia, mkiona uchi ya Liz nje, mujue Collo ndio amerelease uchi ya Liz. Wakomboka na Liz. I've told you. But Collo has no respect for Liz. That's the truth. Kwa hii mboka yote, Collins has no respect for the wife. Hiyo ndio kitu mchukue. Kwa sababu vile anaongelelea bibi yake mbele ya watu, vile ana describe bibi yake mbele ya watu, guys, that is so disgusting. Mbele ya watu, hati huyu mwanamke nilimchukua kama ni mdogo, hata alikuwa virgin, hakuna kitu yenye alikuwa amejua. Nilimchukua akiwa 15 years old, nikamchukua, nikamuoa, nikamweka kwa nyumba, hakuna ukora ukora mwingi yenye anajua. Can you imagine? This man describing, humiliating na kudhalilisha bibi yake mbele ya watu. Anajaribu kuonesha ya kwamba bibi yake niko nyuma. Eh? Kuna wale wenye wamejua vitu kushinda bibi yake. Can you imagine? Hiki kimtu. Eh? Raura mofuo mogik mapok nadwara nwang'. Mwanaume mwenye ana akili. Which man comes on TikTok to describe his wife like that? Na wauliza, kama mtu ako na uchi ya bibi yako, sio ni kitu ya siri? Hiyo ni kitu yenye wewe ndio unakuja kuexpose kwa TikTok. I'm asking you people, hii kichwa pomblo imetukujia kwa TikTok. Which man have you ever seen mwenye bibi yake ati amekuwa threatened na mapicha eti alikuwa na cheat, alafu yeye ndiye anakuja kwa TikTok kutangaza bibi? Yeye ndiye amekuja kutufungulia platform kutuambia ati uchi za bibi yake ziko mahali. Who does that? In a normal setting, nimewaambia kama Collo alikuwa ana deal na scammers, Collo angeenda kureport kwa police. I've told you. The first place unaenda kama you are being blackmailed or you are being scammed by people is to go to the police. Yeye ako mboka, niliwaambia. Na hiyo mboka venye alianzisha ilikuwa ni mboka ya kuput watu under pressure, alipiwa pesa mara ya kwanza and then it did not work. Watu walikataa.
Sasa amerudi akaturn the story ikakuwa eti Liz is not a good woman. Liz ni mwanamke hana akili, ameingililia scammers akatumia scammers uchi. Guys, wacheni niwaulize wanawake tuko hapa. I believe it is women that are on this platform. Unaweza kufika waje unatumia mtu mwenye ujui uchi yako? Guys, tuseme tu kweli, hata kama sisi ni wajinga kama wanawake, ukinyonga si unanyonga na mtu unajua. Minwoi alinyonga na MC Chris, anamjua. Nyako alinyonga na Big Daddy, anamjua. Unaweza ukaingia kwa kamera unanyonga na mtu mwenye ujui? Ebu mniambie hapo comment section, huyu mtu anatupima akili aje? Ai, ati anatuambia bibi yake alinyonga na scammers wenye hawajui. Chekesha. Hey. Is it possible that you can go on camera kunyonga na mtu mwenye you don't know, you've never seen their face, you don't know them? Hata let me tell you, all the women that have suffered from revenge porn wamefanya na watu wenye wanawajua. Samir aliexpose Nancy. Nancy alikuwa amejua Samir. Hebu tuendeni tu na ukweli hapa. Tuendeni na ukweli hapa bwana. Kwa nini huyu mwanaume anakuja kutubeba hapa ufala? Ati unaingia kwa simu, unapiga simu, unatoa suruali yako, uchi yako kwa mwanaume mwenye hujawahi? Mwenye hujawahi kumuona uso yake, mwenye umjui? Is that possible? Hata kama nyinyi ndio mafala, hata kama wanawake wanachukuliwa kuwa mafala aje. Is it possible that you can do something like that? Ati unatoa nguo yako, uchi yako mwanamke, eh? Hata juzi tuliona ati alitumia nani Roch, uchi, alitumia Roch picha yake na bra na baika. Si ati na Roch wanajuana? Si unaona hata mpaka ati akatuonesha picha ya Roch, which means they nini wanajuana. At least walijuana. Ati ali make sure hanyo anini hatumi matiti yake kwa Sudo, kwa sababu Roch alikuwa Sudo. So lazima angepata picha ya Roch. Si mnaona hii vitu vile inaenda? Hakuna mtu mwenye anaweza akanyonga na Sudo bwana. Hiyo ni uongo. Nancy na Chris pia. Hao watu wote walikuwa wanajulikana, wanajuana. Kwa hivyo hizi vitu zenye huyu ati Liz amelia hadi macho zimefura. Mumemwona macho? Hebu turudi huko. Amemleta kwa kamera. Ngoja kwanza. Amemleta guys, before tuendelee na analysis.
Don ananichamba na watu 120. Don mwenyewe amewekwa na wamama left, right and center. Hili hata mimi niko kwa ndoa, umbwa. Yeah, amewekwa na wamama left, right and center bana ananichamba. Of all the people.
TikTok amekaa hapo kwa hiyo platform. What his intention is ni kuachana na Liz. Intention ya huyu mwanaume ni kuachana na Liz. Amepata mwanamke wa majuu ambaye anataka kunyonya, nimewaambia. Na huyo mwanamke amemwambia the only way ya kutoka make sure ni kuachana na Liz. I've told you. Is trying to embarrass Liz and to paint her as a bad woman so that Liz pia akiwa hapa nje akikuwa single hakuna mwanaume atamtaka na yeye anamtoka, akishamdhalilisha ndio akuwe na mwanamke mwingine. That is something that he's doing. Number two, mboka yake ilikataa, alikuwa anatumia Liz kwa mboka because he's very abusive. Ni mwanaume mwenye hana heshima kwa huyu mwanamke. Number three, Hii chai ilikuwa imepangwa na macartels including wakina MC Chris ili kuzimisha story ya kina MC Chris na kina Anabenta. Umesikia? Nimewaambia hapa, those are the things that are happening. When you see tea on TikTok, pay attention to it na uangalie timing ya hiyo chai ni gani na imeletwa kama nini inafanyika. Angalieni hizo vitu zote na mjue kwa nini Collo amekuja na hii nini, hii chai. This is a diversion. Unasikia? It is a diversion ya kuchange narratives na kusafisha nini jina ya kina Anabenta, hiyo cartel yao ya kunyongana na kutoa nini manudes manini za Mkundu. That is the number one reason why ilibidi atumie jina ya bibi yake, kwa sababu ana heshima kwa bibi yake. Alitumia jina ya bibi, unasikia, ndio aendelee. Unasikia? Isikuwe hii ni ile johari, ile takataka yenyewe anachukianga. Hebu ni block hii takataka. Kama ni hiyo wacha ni block. Haya. Nimewambia that is what they are doing. Hapa kwa TikTok, these people, the top TikTokers, wanajinini? Wanajiprotectingi. They're all dirty. Kila mmoja ako na role yake ya kufunika uchafu. Kila mmoja ako na role yake. Na nimewambia hata hizo chats za WhatsApp, Nicolo alikuwa anajichatisha. Hizo manumbers ni yeye amegenerate. He was chatting with himself. Hakuna mtu mwenye ana exist mwenye alikuwa na chat naye, hakuna. I've told you nothing, nada. That is why he cannot ni ndio maana hawezi kureport hizo vitu kwa polisi. He cannot report. Amebaki anataka kudivorce bibi yake, anataka kudivorce bibi na yeye mwenyewe alicheat mpaka akapelekwa kwa jela. Alikuwa analala na mwanamke, akakula pesa za mwanamke, akakuja akatusi huyo mwanamke mpaka na uchi yake, na hakuna pali alipelekwa. Ni kwa jela ndiye alipelekwa tu. Anajifanya ati sasa hii kitu ati Liz apparently amefanya kitu kubwa sana. Liz ati amefanya kitu kubwa sana kunyonga na Sudo. Huyu mwanaume si alicheat na Ivy? Hiyo time nini marriage yake haikukuwa delicate ama? Marriage ni delicate only when women cheat, eh? Chekesha. Hii marriage ya Collins ina nini inakuwa delicate only saa ile Liz ndiye amecheat ndio marriage yake iko delicate, si ndio? Lakini yeye akicheat marriage iko sawa, iko intact. This man cheated on this woman in public. Mpaka huyu mwanamke alikuwa anakuja kuchangisha pesa ya kumtoa industrial area. Kitu ya aibu. Vitu za aibu. Mwanamke alikuwa anakaa hapa kwa platform wakichangisha. Alafu anakuja hapa kujifanya ati kuna kitu Liz amefanya. Alafu sikia vile anamdescribe. Hebu tusikie hiyo takataka kama bado ako live. What a useless man. Guys, never ever engage such a person. Nawambianga kila siku watani na mastori ya kuprotect tutu tujinga hapa. These people have no respect for women at all. Never. Hawaheshimu wanawake. Mtu asiwadanganye. They don't respect women at all. Hawa watu siwaone hivi. Na waogopi chochote. Very toxic man. Hebu sikia vile ana describe mwanamke mwenye anaishi naye kwa nyumba, analala naye kwa kitanda moja. Ati ni kama ni mjinga. Ni kama ati ajui ukora ukora. Ati ni mshamba. Ati ana lack exposure. Atoke kama anataka kutoka, kama amepata mama wa diaspora wa kukula, atoke tu akule. Inakaa ameni block, simuoni. Ako live bado guys. Si unaona? Ehe, hayuko. Unasikia? So this man bado ako live. Simuoni, inakaa ameni block. Oh, ametoka. Okay. Guys, let me tell you something. This man ako very dangerous.
Hii hapa.
Good. Moderator, vuruteni, vuruteni akaunti yangu kama mnaiona. Vuruteni yangu kama mnaiona. Aya, vuruteni yangu kama mnaiona. Good. Mute. Aya, pandisheni box kidogo. Good. Haya, green screen. By the way, kabla ya kuendelea, yale mambo ya TikTok eti inafungwa, hakuna si gift, hakuna green screen, ni uongo, mambo hayo hayapo tena. Nitaleta pia video muda si mrefu. So wale watu ambao ni anonymous, muendelee kujificha kama kawaida. Endeleeni kujificha kama bangi. Hakuna eti mtakuja na video, hakuna. Hiyo kitu imetolewa. Yes. Imetolewa na video already niko nayo hapa. Mkitaka nitawachezea baadaye tukimaliza hii chai. So endeleeni kujificha kama bangi, maisha ni yale yale, hakuna mtu akuja hapa kuwapigia makelele. Thank you, very important. Oh, si mabega wakiomba gift account inaenda, hakuna kabisa. Yaani mambo yanaenda burudani burudani kama kawaida. Mwe mnataka Wachina waingie nani? Nitawawekea hiyo evidence nikimaliza hii chai ambayo imenileta hapa sasa hivi yani. So mambo yote ni burudani burudani sana. Mjisikie mko nyumbani, TikTok ni ile ile, sema imebadilisha rules zake za 2024. Kila mwaka Julai 25 TikTok huwa inabadilisha. Inatoka kwenye moja inaenda kwenye mbili. So haijasema eti watu wasigiftiwe, haijasema eti watu wasije na green screen itaondolewa, si namna gani namna gani. Uongo. Hiyo kitu haipo. Na kesho tutaendelea kwenda nalo kama kawaida. Na oh, green screen inatumika vibaya kuaibisha watu, sio nzuri, sio namna gani, kuna anonymous wajitokeze, ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa basi, wewe usiniambie Focus huja nilipa. Ni Focus. Ulijua kama nitaingia live mchana wewe? Tangu lini ukaniona live mchana? Ukiona nimeingia live mchana ujue kimeumana. Usiniambie Focus. Ndo na pia taarifa vipenzi vyangu ambavyo vinapenda kujificha. Wakina hawa wakina Beautiful Smile hao ambao wanajifichaga chini ya maji na wale wengine wako chini huku. Wale wote tunawaambia kwamba green screen bado ipo na mtaika picha zenu nzuri mnazozipenda, na mkiendelea kuanika mtaendelea kuanika watu kama kawaida. Yes. Haya. Niingizeni kwenye mudi sasa nianze chai ya Collo. Wote wote nitafutie nyimbo tu yoyote.
What a disgusting human being. Iyo. Nakuja hapa kutupima kichwa. Yes. Na niwaulize, huyu Liza kuna mawazazi? Huyu bibi yako kuna wazazi? Imagine, alafu huyu anakuja kukunini kutupigia hapa kifua ni kama ni achievement. Mumesikia vile Collo ameongea ni kama kulala na Liz ilikuwa ati I married a virgin. Hakuwa amejua mwanaume yeyote, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumdinya. Ew, disgusting. Na anaambia watu 5000 mbele ya watu. Huyu mwanaume ni yani, Liz kama ni mwerevu aanze kujipanga mapema. Juu ile kitu ninajua, Collo hawezi kukaa na Liz kama Liz hana kazi. Collo ni gigolo. Anataka wanawake wa diaspora wenye watampatia pesa. Ndio maana unaona Collo ako na machungu na nani, na King Master. Mumesikia? Ndio maana ako na machungu na King Master because anafikiria King Master anapata pesa kwa hao wanawake wa majuu. Yes, ni pesa anatafuta. Hawezi kukaa na Liz na Liz hana pesa. I've told you he's going to leave her. That is why anamchafulia jina already na anaanza kutuma hints za kumtoa kwa nyumba. Anaanza kusema ati mtoto atakuwa salama. I've told you. Yes, Hiyo ndo kitu inamuuma because anaona kama unajua, wacheni niwaambie kitu kingine tena juu ya Collo kama mjui. Collo hujiona ako very handsome and good looking. So ye hujiquestion kwa nini yeye hajai kuwa na wanawake wenye wanampatia pesa na mtu kama King Master anapata. Yes, hiyo ndio uchungu wake. Akianalyzingi King Master anaongeanga na machungu, utadhani yani ni kama ako na waru 10 kwa shingo yake. Na ile uchungu ako nayo ni kwamba he thinks he is the most handsome. Mumewahi kuona wale nini vifaranga, kuku za vifaranga? Kuku za vifaranga zikizaliwa, alafu kuna kuku ya kifaranga yenye iko white na mama yao amezaa black, wengine wote ni black na yeye ako white. Si mnaonanga vile hii ya white ina bie vingi? Hamjaiona? Ya white ikianza kukua mkubwa hivi mbele ya wenzake, ina stretch nini, inajistretch mabawa, inataka ione, yani every second inajistretch mabawa katikati ya hao wenzake wenye ni black. Cause anajiona ni kama yeye ndiye ako so, eh? Yeye ndiye anafaa kuwa ati ako so beautiful. Yani unaona? Angalieni vizuri nyumbani kama yeye, ehe. Yes, kuku ya white inajifanyanga yani mpaka hata ikitembea, yeah, special. Hata ikitembea inapeleka hiyo nini yake, hiyo iweno, orundo iweno, fi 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 fi, left right, yes, more than the others because they feel like they're the ones are supposed to be noticeable. That is the same disease that Collins has. Collins anaonanga ako very handsome, alafu vile anafurishanga hizo misuli zake. Ameona ako handsome na amefurisha misuli, kwa hivyo amejenga. Hiyo ndio kazi yeye hufanya, kukula ugali na kukula chapati kwa kamera na watermelon gunia moja. Hiyo ndio kazi yeye hufanya hapa kwa TikTok. Guys, hata alifungua biashara imefika wapi? So anajiona ni kama yeye ndio the best Johnny Bravo in town. I've told you. So akashangaa, kwani King Master pia anajaribu, anapata mpaka mtu. Yes. Yeah, anajiona ni kama he's likable to everybody. Leni anafaa kuwa attractive to every woman. Na ujue hataki kazi.
Unaona mimi nimehang, subiri nihanguke kwanza. Ukiona nimehang, nipe muda nihanguke ndio utaendelea na chai. So away from now usione kama unapitwa. Ala. Sawa, tuendelee. Mambo yakazidi majirani. Mambo yalipozidi, hapo ndipo Collo alipomsaidia mke wake kuuza nguo usiku na kumbuka. The Boss Queen akajitokeza. Kiki the Boss Queen akanunua nguo za 50K Kenya shillings. Na pesa ilikuwa inaingia moja kwa moja kwa nani? Kwa Collo na si kwa namba ya nani? Ya mke wake. Mnisikilize kwa makini. Lizi anaamka asubuhi anakuta biashara imeenda poa. Sasa basi, mkumbuke kwamba hii biashara ya nguo ilikuwa ya mama mtoto wake ambaye ni Lizi. Lizi alikuwa akijitafuta kama mwanamke apate pesa yake ya kumkimu na mambo mengine. Na Collo naye yuko busy na mambo yake ya TikTok kama kawaida na mambo yake mengine ya chini ya maji. So kila mwanamke anahitaji kuwa na biashara yake ambayo inamkeep busy. Si lazima mwanamke haswa Mkikuyu aombe pesa kwa mwanaume every single time, na ana uwezo wa kujitafutia. Na wapeleka na mtaratara. Lizi alipoamka asubuhi anakuta Collo ametengeneza pesa nzuri kweli. Collo akasema sasa mke wangu inabidi tufanye biashara. Inabidi tufanye biashara kwa pamoja. Mwanamke akajua basi kama ni hivyo ni vizuri, but hii ilikuwa ni biashara, ni idea ya biashara ni ya kwake. Si ile pesa ikachukuliwa. Collo akaenda kununua majezi, masuruali, manini na manguo yote mengi mengi mengi, wakaanza biashara ambayo mliziona pale. Hizo biashara zikiendelea mdogo mdogo, sasa mwanamke pesa yote inaingia kwa nani? Kwa Collo, haiendi tena kwa mwanamke. Mkumbuke kwamba biashara ni ilikuwa ya mwanamke before. Sasa Collo ameshagundua kwamba biashara ina pesa, akaamua kuihack kwa kizungu, akaamua kuhack biashara. Alivyohack huyu Lizi akabaki mdomo wazi kama mjusi anatafuta maji. Akajiuliza, Mungu wangu, sasa itakuwaje? Sawa, huyu ni baba watoto, lakini itakuwaje? Mbona hivi? Naomba kunywa maji.
Na mkumbuke namwaga hii chai bila kumtusi mtu, naongea ukweli ambao unajulikana. Nitawawekea hapa evidence zote yani. Situsi mtu, sina ubana mtu. Sasa basi maisha yakazidi pale, wakaanza kuuza nguo. Kolo waliuza nguo sana majirani, wallahi waliuza, walifanya biashara, biashara ikaenda. Sasa huyu Lizi akaona mambo hayaeleweki. Sasa anamuuliza, sasa baba watoto, mbona kama hii biashara ilikuwa ni ya kwangu, mi ndo najua namna, na ndio maana vitu vingi nilikuwa sikuombi. Naelewa kwamba una provide kama mwanaume ndani ya nyumba, sawa, kwa hicho kidogo, but pia mimi kama mama watoto wako inabidi nipate pesa ya kunikeep busy na maisha yangu mengine. Sitoingia period nikuombe pesa, sitofanya hivi nikuombe pesa. Mwanaume na Kolo anamwambia mwanamke kwamba eti we tulia, tulia, sina kupatia kila kitu, tulia, tulia. Moderator kumanina Kolo amenishusha, ni rafiki yangu lakini amenishusha, nimekataa kufunguka nikiwa kwake. Sasa moderator gani?
Very nice.
Nitawanyang'anya power.
Funguka, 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 tuende nalo, tuende nalo.
Nitawanyang'anya power. Moderator nilikupatia power kumanina.
Tuende nalo.
Moderator nilikupatia power kumanina.
Jirani, focus bana, focus, focus na chai bana.
Ninawanyang'anya power muda si mrefu.
Focus na chai. Hai.
Unajua mimi sipendagi nani distraction. Naenda na mtaratara. Hii power ya kupandisha watu from today, moderator wote na wanyang'anya. Kiherehere kitawaponza. Olundi, Olundu Meru. Mnanitoa kwenye mood. Mambo gani haya tunaharibiana siku saizi? Kolo ni rafiki yangu, mumwache hivyo hivyo mubaki hapo. Unajua nimepanda nataka nikufunguke nikapigwa chini. Kidogo makedi yamepasuka. Hapa kwenyewe nimekalia wheelchair, sijui niende wapi. Mara nipande, sipendi kuwa controlled. Nikiwa naongea. Unatakiwa wewe ukiwa host uache mgeni aje afunguke, usimute, usipige kelele. Sasa muache rafiki yangu abaki chini hapo. Nimekalia wheelchair hapa, we moderator, nitawatoa nyinyi wote. Sina power ya kupandisha, natoa nyinyi wote leo power. Hakuna power, mnanitoa kwenye mood. Ni focus. Ninywe maji kidogo. Mnaniharibia. Nawapeleka mtaratara vizuri afu mnakuja kuja kuniharibia sasa. Haya. Sasa basi, mwanamke Liz ambaye ni mama watoto akaanza, thank you Abujubuju, thank you. Akaanza kujiuliza, sasa nilikuwa napata pesa kupitia hii biashara. Sasa pesa yote haiji kwangu tena. Pesa yote inaenda kwa baba watoto ambaye ni nani? Ni Collins. Sasa itakuwaje hapa? Akabaki empty majirani. Yeye kazi yake labda ni chakula na vitu vingine. Sasa basi, maisha yameenda, maisha yameenda, lakini maisha hayako vizuri kama mnavyofikiria nyinyi. Sina ubaya Kolo, sina ubaya, nafunguka tu, sina ubaya, narudia tena, si abuse mtu wala kumtusi mtu. Sina ubaya katika hii chai, nisikilize kwa makini. Mambo yameenda, mambo yameenda, mambo yameenda, majirani ghafla binvu. Ile story ilijitokeza eti Kolo ameuza shamba ndo akanunua gari. Ile yote ilikuwa ni uongo. Kolo alitengeneza pesa ya maana katika biashara ya nguo. But hii kuja kuambia kwamba ameuza shamba na rumors zikatokea sehemu zote wakisema Kolo ameuza shamba ndo akanunua gari. Kolo sio mjinga. Kolo hakuuza shamba yoyote. Ni pesa ambazo walitengeneza ndani ya biashara ya nguo, mwisho wa siku Kolo ndo akanunua gari. Wallahi wa billahi, Mungu ni shahidi. Nina evidence za haya mambo ambayo nawaambia. Hakuna shamba yoyote Collins aliuza. Sasa basi maisha yakaenda ghafla binvu, ile biashara ikawa imekufa kwa sababu capital yote, yani mtaji kwa Kiswahili, capital yote imeendea kwenye gari. Hakuna tena pesa, hakuna pesa ambayo inaingia na kutoka. Na Collins sijui ni kitu gani, labda kila mtu anakuwa na maamuzi yake ya kufanya kile ambacho wanakiona. Sasa ile gari haifanyi Uber, haifanyi kazi yoyote. Ni gari ambayo Kolo anatumia. Na hiyo gari inaenda service every single time, inanyonya kama mama wa marehemu. Yaani inanyonya mafuta, inanyonya vyuma, yani ni chuma ulete hiyo gari. Nafikiri labda ilikuwa imezeeka zeeka kidogo. Na ukumbuke hapo sasa biashara tayari imeshafanyeje? Biashara imeshaharibika. Hakuna biashara tena ya manguo. Hakuna kabisa, ilienda na maji. Sasa basi naomba kunywa maji kidogo nikiendelea kufunguka. Maisha akaendelea majirani. Maisha akaenda mdogo mdogo, hali ikawa tofauti.
Sasa basi, katika jicho langu la kumanina nikataka kujua sasa, ikiwa chai ipo hivi, wao watu wana survive vipi? Ikasemekana kwamba hata huyo Lizi mwenyewe anajua kwamba eti kuna wamama wa majuu ambao ni marafiki wa Collo, huwa ndio wana provide mambo mengi kwa Collo. Na Collo pia ana mambo yake chini ya maji huwa anafanya 1 2 1 2 ambayo pia inamsaidia, lakini kazi permanent hakuna. Mambo yakawa magumu ndani ya nyumba, ishu ikawa ishu, mambo yakawa magumu, bala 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 binvu. Sasa basi, juzi kati sasa akajitokeza mtu kwa DM. Huyo mtu mkumbuke, haya mambo yaliwahi kumtokea nani? Manzi wa Meru. Huyu Manzi wa Meru, halo, nawasalimia. Haya, Manzi wa Meru, Manzi wa Mombasa alianikwa, na hii kuanikwa kwake juzi mliiona, nawapeleka na mtaratara sasa. Kukajitokeza mwanaume mmoja akaingia DM, na hawa watu wako wengi kwa huu mtandao, na hawa watu ni wa Nigeria, ni wa Nigeria ambao wanaishi nchini Kenya, but wanafanya kazi na Waarabu. Nisikilizeni kwa umakini. Collo akija kubisha mimi kuna vitu nikija kuongea akibisha ndo nitakuja na vitu vingine ambavyo nisingetakia kuvileta hapa, ambavyo sasa sio mimi, ni evidence husika za mambo mengine yani. To focus as long as simuabuse mtu wala kumtusi mtu, naongea kile kitu ambacho ni cha ukweli. Wale watu wakamfuata wapi? Wakamfuata Liz inbox. Oh, you are beautiful kizungu. You are so beautiful, you are so demure, si namna gani namna gani. Liz alivyogundua ni mzungu, akaona he, itakuwaje hapa? Hii ni biashara bwana, haya mambo ni mengi. Ukumbuke biashara yake imeshaanguka, pesa ambayo alikuwa anaingiza kila mwezi haipati. Collo naye ni mtu ambaye anaweza katoka kwa nyumba kuanzia asubuhi akarudi usiku. Sometimes ana provide, sometimes mambo sio mazuri. Hiyo ni kawaida kwa binadamu, hata sisi kwenye maisha huwa inakuwa hivyo sometimes, ni kitu cha kawaida. Sasa Liz alivyoona huyo mzungu ni Mwarabu by the way, ambaye ndio huyu hapa, ngoja niwawekee hapa, nawapeleka na mtaratara mdogo mdogo, ambaye ndio huyu hapa. Hata kama ni wewe jirani, unamwona huyu jamaa na gari yake kubwa, jamaa ni mfupi kama vya mwizi, jamaa ameng'aa, Anaonekana ako Dubai wala ako Omani, yani mambo ni mengi hapo. Lazima hata kama ungekuwa ni mwanamke, lazima ungechanganikiwa, lazima nyege ingekupanda. Mwanamume anakuongelesha kizungu ambayo ni balaa tupu. Hakuishia hapo, akaja akamkuwa na picha nyingine ambayo ni hii hapa, ako kwenye magorofa. Hata ingelikuwa ni wewe jirani, angalia mtu kwenye Dubai kwenye gorofa la 728 huko juu, anapata kinywaji chake cha waini kwa umbali. Hata ingelikuwa ni wewe jirani, ndo unakapitia chini ya maji. Sikiliza kwa umakini. Huyu hapo, na huyu bwana huyu ndo aliyepiga video call. Nisikilize kwa umakini. Huyu jamaa mnavyomwona huyu.